Basi karibu sana. You're very welcome, our king. Karibu sana Enkasiti. Karibu.
Is Dalmas Mato Kipio.
Kwa umoja, kwa ushirikiano, kwa kufanya kazi pamoja, tumewalazimisha hata wale tunashindana na wao siku hizi wanashinda kwa mikutano ya kutafuta vile wataungana. Siku hizi hata wametambua ati kuna Mungu, wanaenda kanisani. Siku hizi wamejua ya kwamba mjadala imebadilika. Saa hizi ni mambo ya uchumi, sio mambo ya kubadilisha katiba tena. Siku hizi wamejua mambo tena sio ya kugawana mamlaka na kugawana vyeo. Leo wamejua Wakenya vijana hasa wanataka mpango ya wao kupata kazi kwanza kabla hatujatafuta mamlaka na vyeo ya viongozi. Na wameelewa ya kwamba mambo itaanza pale chini, kwa sababu tunasema ni bottom up. Kabla hatujaongea mambo ya viongozi, tuongee mambo ya vijana na wananchi. Kabla hatujaongea mambo ya kugawa viti ama vyeo, kwanza tuhakikishe ya kwamba vijana mamilioni wasio na ajira wamepata ajira. Na kabla hatujaanza kuongea mambo ya kugawana mamlaka, kwanza tuongee mambo ya empowerment ya wale wafanyabiashara ndogo ndogo, ili tuweze kusaidia wao kukuza biashara zao. Si mnaona Mungu ni wa ajabu jameni? Zamani kwa siasa mjadala ilikuwa ni nani atakuwa prime minister, nani atapata kuwa cheo fulani, lakini leo tunaongea mambo ya mama mboga. Unaona vile mambo imebadilika Kenya hii? Kutoka prime minister sasa tuko kwa mama mboga. Dunia imebadilika hii. Ndio unaona wanaume wamechanganyikiwa mbaya sana.
A resident of this locality. Naomba tu nizungumze lugha zote ndio tuweze kuendelea. Bila kuchukua ama kupoteza muda, ningeomba tu. Na mimi kama kijana wa eneo, ningeomba baba niseme moja kwa makofi ya heshima, tumkaribishe mama yangu. Ashe oleng mam, karibu sana.
Naitwa Rombo, Nelson Rombo, ashe. Kitengela Ward, aya wa Donga, ashe oleng. Hawa wote wawili.